Siku moja tu baada ya runinga ya KTN kuangazia masaibu ya afisa wa polisi wa trafiki kwa jina la Alfred Juma ambaye alitiwa mbaroni baada ya kumsimamisha mkubwa wake kwa ukiukaji wa sheria za barabarani, hatimaye afisa huyo ameachiliwa na idhini ya afisa mkuu wa mkoa wa Nairobi Anthony Kibuchi mapema hii leo asubuhi bila mashtaka yeyote. Juma alijipata mashakani pale alipotaka kujua ni kwa nini afisa huyo kwa jina la Wilfred Mbithi, ambaye ni naibu wa kamishna wa polisi kitengo cha operesheni, alikiuka sheria za barabarani wakiwa na naibu wake Umu Kolongolo.
Kikiongozwa na Superintendent Alphonse Kamau.
Naibu mkuu kamanda wa trafiki Samuel Kimaru amepasua mbarika na kusema kuwa sheria haina mkubwa wala mdogo na polisi tayari wameanzisha uchunguzi.
There is no cause of alarm. That was a case of two officers, colleagues who are working together within Nairobi area. And these are cases for our own officers whereby we have systems.
Kando na hayo, duru zinatuarifu kuwa Mbithi alikiuka sheria na kulazimisha afisa wa kituo cha Industrial Area kumfungia afisa huyo kwa madai ya utovu wa nidhamu kabla ya kubadilisha baadaye, baada ya KTN kuangazia na kusema eti afisa huyo alimtisha mkuu wa polisi. Usiku wa kuamkia leo inakisiwa kuwa Mbithi alifika katika kituo hicho na kumtishia kumfuta kazi afisa huyo huku akimdhalilisha mbele ya wenzake. Polisi sasa wanadai hatua ya Mbithi kumfungia afisa huyo akiwa amevalia sare yake ya kazi ni kinyume na sheria, kando na kuwa tishio kwa usalama wake. Kwa sasa afisa huyo anaishi na wasiwasi, kwani hajui iwapo Mbithi atalipiza kisasi na kutumia wadhifa wake kumhamisha au kumwachia kazi kutokana na kizaazaa hicho.
And this junior officer, I can assure you, is safe. This thing will be investigated. We are not using transfers as a punitive or a punishment to our junior officers.
Kesi hii ni sawia na ile ya Nancy Baraza na askari gongo wa duka la Village Market.
Funga Corporal Simon Kamau.
Na sasa polisi wadogo wanataka kuona sheria ikichukua mkondo wake na Mbithi kufunguliwa mashtaka ya ukiukaji wa sheria na utumizi mbaya wa mamlaka dhidi ya afisa huyo.
Kinafuata kikosi cha askari wa baraza la jiji la Nairobi kikiongozwa na Superintendent Alphonse Kamau akisaidiwa na Section Officer Richard Cheruiyot wakiwa katika mavazi yao rasmi.
Mohamed Ali, KTN Leo.